Habari mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Jinsi na Jinsia kinachokujilia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama huu hapa. Na ndani ya kipindi hiki tunapata fursa ya kujifunza vitu vingi kemkemu ambavyo vinatusaidia katika jamii yetu, jamii ya Kiafrika, jamii ya Kitanzania, ikiwa tunajadili kabisa maisha yetu binafsi tunaoishi sisi kama Watanzania. Na ndani ya kipindi hiki tunakuwa na mada. Na kabla sijaweza kusema mada ya siku ya leo, naomba nichukue nafasi kuwatambulisha timu yangu.
Beatrice Mwijage.
Mkolea mweusi.
Official Jivan.
Na mimi ninayeongozea kipindi hiki ni Simba Jike. Tuungane pamoja kwa ajili ya kujifunza, kuelimika na kuburudika. Mada yetu ya siku ya leo inasema kuwa kwa nini wanaume wengi walioko kwenye ndoa wanapenda kutoka out na michepuko yao na sio wake zao wa ndoa. Unafikiri ni kwa nini? Wewe unaweza ukawa na sababu yako, unaweza kushare na sisi kwa kusubscribe kwenye akaunti zetu za kijamii Facebook, Twitter and Instagram, na comment zako tutazisoma hapo. Lakini pia ungana na sisi uweze kujifunza vingi. Na ninaanza kama ifuatavyo, upande wangu wa kulia kwa Madam Beatrice hapa, kwamba unafikiri wewe ni kwa nini wanaume wengi wanapenda kutoka na michepuko alafu wake zao wanawacha nyumbani
Simba Jike, ukishaolewa ukazaa, kuna muonekano fulani hivi unaupoteza kama mwanamke.
ukishaolewa?
Sawa, ehe. Na ndio maana utasikia wengi wanasema mimi sitaki kuzaa kwa njia ya kawaida. Wanasema unapokuwa unasukuma, unakwambia push, unasukuma, kuna baadhi ya sijui nini wanaita wao wenyewe, inakuwa ni kama unazeeka, unakuwa kama unazivuta sana. Wanawake wengi wanapenda operation, sawa, ili wasijiharibu mionekano. Sasa ukishakuwa hivyo, yani ukishajifungua hivyo kwa na watoto wawili, watatu, sasa na wazuri sasa wanne, watano, unakuwa umepoteza muonekano. Kwa hiyo mwanaume hawezi kutoka na mtu asiye na muonekano kwenda kwenye sehemu za starehe
Hiyo ndio sababu ya Beatrice, anasema kwamba kwa sababu ambayo inapelekea mwanaume kutoka out na mke wake kwa sababu labda huyo mwanamke kwa kujifungua kwa njia ya operation, si sawa, ya kawaida, yani kwa sababu anazeeka,
ya kawaida. Operation, ndio maana wengi wanataka operation ya asizeeke. Ehe. Ile ya kusukuma kwa njia ya kawaida, ile unapokuwa unasukuma wanadai kwamba unawahi kuzeeka.
Yo
anasukuma na viungo vyote.
Ehe.
science yo.
Kisayansi wanawake wanavyosema.
Karibu Mr. Mkorea, unafikiri unaungana na pointi ya Beatrice hapo?
Kwenye science yake mimi sipo. Huko kwenye science yake mimi sipo. Mimi kwa upande wangu inawezekana ikawa mwanamke amezaa ama hajazaa. Unajua mara nyingi wanaume tunapoamuaga kuoa huwa hatuoi wanawake tunaowapenda, bali tunaoa wanawake wanaotufaa. Maana yangu ni kwamba ni mara chache sana ukakuta mwanaume ameoa mwanamke mzuri. Ni kwa sababu tunapotafuta wanawake tunatumia sana akili na hatutumii macho ama miemko ya kimwili. Kwa hiyo asilimia nyingi sana wanawake tunaowaoa ni wale ambao hawana muonekano mzuri sana. Maana yake ni kwamba simaanishi kwamba wanawake wazuri akili hawana, hapana, ila wana mambo mengi sana. Na ndoa ni maisha. Unapoingia kwenye maisha ni lazima unatakiwa kuangalia kipi kinakufaa kwenda nacho na kipi hakikufai. Ni sawasawa na unapoingia ndani, ni lazima ukifika pale mlangoni uangalie hivi viatu natakiwa kuingia navyo ndani ama natakiwa kuviacha hapa mlangoni. Sawa. Na ndivyo ilivyokuwepo ndoa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ndoa huwa tunaangalia mwanamke gani ambaye nikiingia naye kwenye ndoa atanisikiliza, atanielewa. Na mzigo wa maisha ninaoubeba nitakuwa naye kwa namna moja ama nyingine. Hata pale nitakapoelemewa, aliyekuwepo nyuma yangu ambaye ni mke wangu, kuna hali ataibeba. Sawa. Tukija tukirudi kwenye mambo ya out asilimia nyingi sana zimebebwa na shetani.
Out hizo.
Yaani ni sehemu za starehe starehe, za kupendeza pendeza, za kujirusha jirusha. Huwezi
Wewe huwa uendi?
Kwa sababu ni sehemu za shetani na mimi nakujua wewe ni shehe.
Sipendezewi sana. Sipendezewi sana kiukweli. Hapana, ijapokuwa yani automatically mimi kwenye maisha yangu issue za out out sio mpenzi sana. Simaanishi kwamba sitoki.
Vipi sasa ukapata mwanamke ambaye anapenda out?
Kama atataka kuja kwenye maisha yangu nitajaribu kumbadilisha, asipobadilika nitamwacha aendelee na out zake nami nibaki na maisha yangu, kwa sababu hivi vitu viwili ukivichanganya sehemu moja lazima kuna changamoto. Out mara nyingi kuna vitu vingi sana, hata vishawishi viko kule.
Wewe ni hiyo point yako ya kusema kwamba mwanamke mzuri mara nyingi waga inakuwa changamoto kuingia kwenye ndoa. Huoni kama hiyo point yako inaweza kuwa namfanyia nafasi ya upendeleo dada G hapa, kwamba utakuwa umempatia wakati mgumu dada G?
Asipobadilika lazima apate wakati mgumu.
Kwa hiyo maana yake ili aolewe inatakiwa awe mbaya. Yaani awe
Sio awe mbaya kisura.
Mimi ni mbaya, ndio. Ndio maana.
Hata hivyo kwanza hana uzuri.
Yeah. Ndio maana niko kwenye ndoa.
Kweli.
Na wewe umo?
Kweli.
Yeah.
Yumo.
Hebu muulize swali, kashatoka mara ngapi na mtu wake?
Wanaishi naye sasa wanatokaje tena?
Natoka naye kivipi?
Si out, kwani out ni dhambi?
Wa kazi gani?
Ungesema sasa out. Sasa nimesikia kutoka naye.
Nishamzoea kumuona abaki nyumbani.
Au sio? Imeisha hiyo.
Unafikiri wewe pia kwa upande wako unafikiri ni kwa nini sasa wanaume wanaweza kuacha wake wao wanaowapenda, wamewatolea na mahali, ni wake wao kabisa wa halali, lakini anaweza akatoka tu na mchepuko. Kawaida.
Kwa upande wangu mimi ninaona kwamba ni wanawake sisi tu huwa tukishaolewa tunasahau majukumu yetu, tunajiachia. Unakuwa kama ulikuwa unajipenda kitambo, unajiweka smart, unaanza kujiachia, haujiweki smart. So mwanaume, huyu mbona amechange? Alikuwa anajiweka smart, nilikuwa namkuta yuko fit, sasa hii mbona anajiachia hivi? Hata anakuwa hana mood za kutoka na wewe. Lakini ukiwa kama mwanamke unajua majukumu yako, unajiendeleza kuwa smart, mwanaume mwenyewe anakuambia, mke wangu vaa hivi na hivi, twende sehemu. Tukitoka anajivunia kuwa yuko na mwanamke mzuri. Unaona, mwanamke amependeza, akipita watu wote wanageuka wanamwangalia. Sema, baba amepatia, amechagua.
Hapo ndo pagumu hapo.
Lakini ukiwa unajiweka rafu, mwanaume hatataka kutoka nawe, ndio mwisho wa siku anatoka na michepuko.
Yeah, na mimi naweza nikaungana na G hapa kwamba unajua mwanamke ni pambo ndani ya nyumba, sawa? Mwanamke ni ua. Manake pia wewe mwanamke kuna mazingira yako pia unaotakiwa kuyaweka ukiwa ndani kwa mwenzi wako, kwa mume wako, sawa? Haijalishi umezaa, kama vile dada Beatrice alivyosema kwamba ukizaa unaanza kuchoka. Unaweza ukawa umezaa una watoto hata wanne, lakini jinsi gani ulivyojiweka, umejitunza vipi?
Kwa hiyo unakubali kwamba mionekano ndio inasababisha wanaume watoke na michepuko au?
Kwa sababu ametoka kule nje amemwona mdada ni msafi.
Hiyo ndio pointi yangu kubwa. Kuzaa achana nako kwenye sayansi, achana nako. Pointi yangu ni muonekano.
Umeikataa tena.
Kuzaa kwenye sayansi huko achana nako. Pointi yangu kubwa ilikuwa ni muonekano. Wanadai kwamba wake zao wanapoteza mionekano wakishakaa ndani.
Muonekano. Lakini vipi kuhusiana na pointi ya Mkolea ya kusema kwamba yani kwanza yani mke mzuri kwenye ndoa.
Yes.
Changamoto.
Hapana. Mke mzuri kwenye ndoa changamoto anakufanya
Yaani mwanamke mrembo. Mwanamke mrembo.
Kwa hiyo anatakiwa yani
Nikimaanisha mrembo, yani namaanisha mrembo yani.
yule mwanamke mbaya ndo awekwe ndani, maanake mke yule mzuri ni wa starehe. Ndo nafikiri ndo point yake anataka kusema.
Sio mwanamke mbaya awekwe ndani, hapana.
Si
Yaani automatically ni sawa, yani mwanamke mrembo, mwanamke mrembo, yani mwenyewe ndivyo ambavyo alivyojiweka. Kwanza ni watu ambao hawaambiliki, hawashauriki, hawabadilishiki, kwa sababu ni watu ambao wanaona hata ukimwacha sasa hivi ana uwezo wa kupata, na kuna uwezekano uko na wewe, lakini basi pia yuko na mwingine ambaye ni wasilisili. Kwa hiyo ile mindset ya kujua kwamba mume anatakiwa aweje kwenye maisha yangu inakuwa ni chache sana, kwa sababu ni mtu ambaye hajali, anajua kwani wewe kitu gani. Sometimes unaweza ukajikuta yuko na mimi, kumbe kuna mwanaume mwingine ambaye yuko naye ana maisha makubwa zaidi ya mimi. Kitu gani ambacho mimi nitajaribu kumwambia akanisikiliza kama mwanaume?
Sasa
Mkorea, nadhani na kwa kukusikiliza kidogo naona kama mnakosa kujiamini kumiliki warembo.
Sio kujiamini.
Sentensi yako inasikika hivyo kwamba you are insecure, kwamba ukimiliki, yani mwenyewe tu hujiamini kumiliki mtoto mzuri.
Yeah, wanahofia yani.
Katika maisha wakati unajua uliomiliki ni nyoka, ni lazima unatakiwa ujue jinsi gani ya kuishi na nyoka.
Kwa nini unamiliki nyoka wakati unajua
Kwa hiyo nyoka
Na ndo urembo ulivyo.
muda wowote anaweza kukudhuru?
Na yani always warembo sisemi ni manyoka. Sisemi ni manyoka, sawa? Ila warembo wako hivyo. Ni watu ambao
Kwa hiyo unamaanisha tulio single wote ni warembo?
we.
Na ya haya ni kuje kwenye
mimi
Sijaolewa.
pointi kwamba hata wanaume wazuri pia wao wanakuwa kwenye mahusiano hawadumu. Hata kuoa inakuwa ni tabu, kwa sababu anaona kila mwanamke yote anapoenda kumapproach anaweza kuwa na yeye, hawezi kumkatalia.
anaweza kuwa naye.
Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa wanaume wazuri hawawezi kudumu kwenye mahusiano. Kwanza hata mwanamke mwenyewe anasema huyu nikikuwa na yeye kwanza anakaa anapendwa na mademu wengi, so mimi siwezi kuwa na yeye.
Sasa huyo ni mwanamke ambaye anayejitambua, ambaye anamhitaji mwanaume kwa ajili ya maisha.
Sasa
Ni lazima ataona huyu ni handsome. Kila mwanamke anampapatikia. Maana yake hata sisi wanaume tunapotaka kuoa tunaangalia huyu binti ni mrembo. Tunapoona huyu ni mrembo tunajua mwanamke mrembo huwa anatupiwa macho na kila aina ya mwanaume. Yaani kila aina ya mwanaume anamtupia macho mwanamke mrembo. Sawa. Na changamoto ya wanaume the way tulivyo, tunavyohitaji kupata kitu, we don't care tutapoteza nini. Tunachofesi ni kuhakikisha tunachokitaka tunakipata kwa wakati. So unapokuwa na mwanamke mrembo, automatically tayari uko kwenye vita na watu usiowafahamu, maybe wenye maisha makubwa zaidi yako, maybe viongozi walio wana aina tofauti tofauti, kwa sababu ya mwanamke aliyokuwa naye. The day watakapomuona ndio siku atakayoanza kumfuatilia, hawajali kwamba ni mke wa mtu ama la. Sijui unanisoma.
Sasa Mkorea.
swali langu ni kwamba vipi sasa wewe, nataka niwaulize Beatrice na dada G hapa kwamba vipi sasa wewe ndo mwanamke uliolewa ndani, alafu ukasikia au ukaona kwamba mme wako amekuacha ndani, alafu yeye ametoka na mchepuko, ametoka naye mahali, ametoka naye out. Wewe unafikiri unaweza ukalipokeaje kama mwanamke?
Kama kwa upande wangu mimi, yani nitakaa chini na kujiuliza sababu kwa nini nina mapungufu gani ambayo inafanya mume wangu anatoka na wanawake wengine.
Mapungufu.
Kwa hiyo nitajitafuta mpaka nitajipata. Nikishajipata nitaanza kuchange. Kama nilikuwa nakaa rafu nitaanza kubadilika, nitakuwa nakaa smart, na mtreat vizuri mume wangu, yani nimuone kama yeye kweli ataona kama mke wangu hapa amebadilika, najua na yeye pia atachange. Ataacha kama alikuwa anafanya uhuni, alikuwa anaenda nje sababu ya kitu fulani, so atabadilika.
Yeah, na mimi kwa kuongezea ni kujitathmini. Mwanamke unapokuwa unaachwa ndani zaidi ya mara mbili mara tatu kwa mwezi afu mumeo anatoka na mtu mwingine, lazima ujitathmini unakosea wapi. Wanawake tuna hali ya kujisahau, kuishi kwa mazoea. Si ameshanioa, si nina pete. Hasa sisi wa ndoa za Kikatoliki unajua hazina talaka. Atanifanya nini? Kwa mtu anashinda na madera, nywele unashinda umefunga vilemba.
Huyu ni wa kwangu tu, hata akienda atarudi.
Akienda atarudi. Mmeo unasuka nywele saluni, nyumbani unashinda na kilemba. Ukitoka ndo unafungua unapaka wanja. Yaani ukitoka out unakuwa kama G. Ukishinda nyumbani kwako sasa hata wanja mmeo hajawahi kuona. Hajawahi kuona hata umepaka lipstick.
Unakuta naongezea, unakuta kuna mchepuko wangu mmoja alikuwa mume tu wa mtu mchepuko.
Wewe tena. Karibu, karibu.
Mchepuko wangu alikuwa na 50 years.
Ni minoti hiyo.
Mzee. Nasikia.
Ndio.
Sasa nakwambia unakuta wewe hujamuuliza. Ndo ninapojifunza mimi ni hata nikiingia kwenye ndoa ninajua mapungufu ya wanaume ni kitu gani wapendi, kitu gani wanapenda. Sasa naanza kwambia mwanamke bwana ukishamuoa akishaingia ndani ya nyumba, yani anajiachia tu, unamkuta amevaa manguo mabwaga, manguo makubwa makubwa, mko wawili ndani ya nyumba, dira ambalo limeshapauka, unakuta amefanya usafi, hajaenda nani bafuni kushawa huko, ananuka makwapa na sweet, hajui hata marashi ya nyumba ya ndani, hajui marashi ya kujispray yeye akiwa anatoka ama akishamaliza kushawa amejiweka sawa, hajui.
Dela la kudekia, ndio la kupukia, ndio la kunyonyesha mtoto hajaoga.
So unakuta ni mwanaume anapenda akirudi amkute mke wake ameshashawa, ananukia fresh, amejifunga maybe leso amejifunga, kavaa kanguo, ameacha mapaja yake kidogo wazi ambaye anamshawishi mume. Lakini unavaa manguo makubwa marefu yanakufunika, haimshawishi mume. Mume Sasa mimi niko na mwanamke ama niko na mwanaume mwenzangu? So yeye anataka amkute mwanamke unanukia tayari hapo, umeshapika tayari, umevaa manguo, akikuangalia tu anaambia mke wangu, acha nishawe kwanza, nikimaliza tumalize mambo mengine afu then ndo tutakula.
Mke wangu kweli.
Unaona?
Sawa.
Yule mwanamke yule mwanaume anakuwa hana nguvu ya kuwaza kukucheat sana. Anakuwa ana nguvu akiwa ofisini, anasema nataka nirudi nyumbani nikakae na mke wangu. Hivyo.
Yeah, unampa mafikirio kwamba si yule nitamkuta amevaaje, si nitamkuta ananukiaje.
Ehe. Na alafu anakaa ana imagine, anavutia taswira, ana imagine harufu ya mke wake.
Yes. Exactly, yeah.
Ama anapita mtu yoyote ananukia harufu ya bibi yake, anasema nimemiss wife wangu. So anatoka, anamaliza shughuli zake, anatoka anarudi nyumbani kwake upesi kwenda kumwona familia yake, watoto na bibi yake, ili ambapo hapo ndo anajua kabisa na kichanzo kilichofanya mpaka akuwe na mihemko ya kurudi nyumbani mapema, anajua kabisa hii ndo spray bibi yangu anajipulizia, alafu mtu amepita ananukia, nimemiss mke wangu. So ni ile anarudi sasa kwa nyumba. Unaona? Lakini sisi wanawake ndo tunafanya chanzo cha wanaume wengi kucheat. Tena hata Beatrice anashatoka na mume wa mtu. Hamna mtu hajatoka na mume wa mtu hapa. Hamna.
Sio wote. Sasa wewe na Beatrice kwa sababu
Hamna.
Sijasema bado.
mnajuana, inaonyesha wenyewe mnajuana wawili.
Wewe huwezi sema hujatoka na mume wa mtu.
Siwezi kutoka naye.
G usiseme secrets zetu mbele yao.
Nini tunaongea hapa live, watazamaji mtaangalia.
Okay, mpenzi. Okay, sawa.
May not hiyo.
Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaendelea kusikia maoni ya wana jinsi na jinsia hapa, imeonekana pia sababu kumbe ya wanaume wanavyoweza kutoka na michepuko yao, kumbe sababu pia ni sisi wenyewe mama ambao tuko kwenye ndoa hatujiweki vizuri.
Hata wewe.
Wanaume wetu wanatoka nje wanakutana na wadada wako vizuri, wako smart. Wewe mwenzangu umevaa dera dera tangu asubuhi mpaka jioni unalo, hujaoga, umemnyonyesha mtoto ndani kwenyewe hakueleweki, lakini mume wako akitoka kule anakutana ni mtoto ni mkali, msafi, ananukia.
Alafu cha kuongezea, ngoja ni cha kuongezea. Unakuta kuna mwanaume anarudi kwenye nyumba. Akisharudi anamkuta wife wake amekaa hapo, anamwambia za kushinda. Unasikia? Anaendelea kuwatch, anawatch series, anawatch series Azam pale usikie poa.
Asikie.
Mume anaingia bedroom, akishaingia bedroom anaingia kwa bafu, anashawa, anarudi. Mume anataka, anasikia njaa, anataka chakula ama anataka kujua hali ya nyumbani kumeendelea. Mke yuko busy tu, yuko busy kula, anaangalia. Mume anarudi, anamwangalia yule mwanamke, anaendelea kujipakulia. Akishajipakulia anakaa, anaanza kula. Akishakula mwanaume hawezi kuongea. Hata siku moja mwanaume anaweza akakuchoka wewe, akakupiga X kwenye maisha yake, lakini anaishi na wewe kwa sababu ya hawa watoto.
Kweli.
Anasema mimi nalea hawa watoto tu. Anakulisha kama zamani, anakufanyia kila kitu unachohitaji, anakuheshimu, anakujali, lakini ashakupiga X kwenye maisha yake. Anataka tu siku moja useme tu mimi naenda kwetu, ndo hapo umemwambia bye bye.
Sawa, nikirudi kwa Mr.
Anakupa na hela
Mkorea,
Yes.
matumizi kabisa.
yeah, nikirudi kwa Mr. Mkorea kwamba kama dada G alivyosema kwamba ubize pia inaweza ikawa ni sababu ya ninyi wanaume kutafuta watu wengine huko pembeni na kuwahendo. Lakini mimi nafikiri hivi, huoni kama ni tabia yenu tu? Manake mwanaume kufikia hatua ya kwenda una mwanamke ndani ambaye unaweza ukamuelewesha, umeona amefanya hiki, mbona hiki kiko hivi, mke wangu mbona hivi, huwezi kumuelewesha, lakini wewe ukaamua tu kufanya maamuzi ya kutoka nje. Je, hii inakuwa ni tabia ya wanaume kwamba huyo mwanaume anakuwa hajatulia, au wewe unaisemaje? Au sababu ndo kama aliyosema Madam G hapa kwamba ubize au tabia au uchafu, au unasemaje?
Katika watu ambao tunaishi kwenye tafsida za kimaisha, wanaume tunajitahidi sana. Namaanisha asilimia nyingi sana ukiona kuna kitu mwanaume anakifanya kipo nje ya maadili, iko kitu tayari alishatafuta njia ya kukirekebisha, amechemka. Kuna kitu kingine ambacho sometimes wanaume kinawafanya ama kinatufanya tutoke out na wanawake ambao sio wake zetu, ni kwa sababu unajua akili ni kitu ambacho kinachotumika karibia masaa mengi, sawa?
Yeah.
Tunapotoka out asilimia nyingi tunaenda kurefresh mind, sawa? Tunapoenda kurefresh mind, tuna refresh mind kwa sababu gani? Ina maana kuna kitu kimechoshwa akili zetu.
Kweli.
Kama mwanamke ndiyo sababu ya kuichosha akili yangu, namchukua kwenda kurefresh mind au namchukua kwenda kuniongezea stress kule?
Maana yake ni lazima nimwache, nitafute mtu mwingine wa kwenda kurefresh mind yangu, kwa sababu yeye ndio sababu ya kufanya nini, ya kunipa mauzauza kichwani.
Utafute mtu mwingine.
Pia kuna wakati mwingine wanawake huwa wanashindwa kujua, yani wanashindwa kuwajua wanaume zao. Kuwajua wanaume zao sio kumjua kimwili ama kumjua labda ana hasira na nini ana nini. Sawa. Jivan alizungumza kitu kwamba mwanamke atakapomjua mume wake kwamba anapenda nini, sawa, hapendi nini, inamwea rahisi kumcontrol na kumweka chini. Kuna wakati anaweza asiongee mdomoni kwenye mapungufu ya mwanaume ama makosa ya mwanaume, lakini mwanaume mwenyewe akajirudi kulingana na the way mwanamke anavyofanya nini, anavyomtreat.
Yes.
Kwa sababu tayari ameshamjua mume wangu akirudi automatically anapenda hiki. Kuna wanaume wengine hawapendi yani ile kuhendiwa hendiwa, sijui karudi mume wangu vipi, sijui kamshikashika, sijui kamfanya nini, sijui kamvua shati, automatically kuna wanaume wengine hawapendi.
Hawapendi.
Sawa.
Wanaona kama karaha.
Yani kama unamsumbua hivi. Kwa hiyo usipomjua wewe utajichukulia ndo kwamba ndo nampenda. Amerudi sijui mume wangu vipi, sijui hivi na hivi na hivi, kumbe ndo unamsumbua. Sawa. Kuna mwingine akishatoka kazini kasumbuka kule na mauzauza ya kikazi hivi na hivi na hivi, anataka akija atulie alale. Lakini wewe mwanamke usipomjua utachukua kwamba ule ndo muda wa mume wangu una tatizo gani? Maybe anaweza akwambia tutaongea baadaye. Ukamuongezea stress. Sasa we mimi niko zangu hapa na kuuliza sijui hivi na hivi, au na wanawake wengine ambao ndo wanaokutuliza. Mimi si ndio mkeo? Alishakwambia tutaongea. Just cool down. Msubirie hata kama kesho atakwambia, sikashakwambia mtaongea. Hii yote lakini anakuja baada ya kumjua mume wangu ni mtu wa aina gani.
Ni kweli.
Sawa. Ndipo utakapojua kwamba hapa kuna wakati unaweza ukamuona tu mmeo ukajua kwamba huyu hayuko sawa. Sawa. Kabla hujamuongezea tatizo, kwa sababu tayari unamjua, utapita kwenye ile njia. Kama ni mtu ambaye anapenda kubembelezwa, utambembeleza. Mtu hapendi kubembelezwa, utamwacha. Sometimes ukimuona tu unajua huyu akiwaga kwenye hii hali anapenda kulala. Utamtandikia kitanda, utamwacha. Pengine utamwambia hata watoto msimsumbue, msipige kelele, tulieni, baba yenu amelala. Sawa? Utaenda naye. Maana yake kwamba hata ile siku ambayo kuna familia sometimes tunaziona weekend zinatoka, mtu anatoka na mkewe na familia, sawa, wanatoka weekend nini, wanaenda huko, wanaenda huko, wanaspendi.
Ni kweli.
Sometimes mnakuta hata house girl anamwacha, bwana leo usipike, au kama unapika pika mwenyewe. Pengine wanatoka na house girl kabisa, usipike leo, tunaenda out. Kwa maana gani? Wale ni watu wanaozungumza lugha moja kwenye maisha yao. Sijui unanipata?
Nakuelewa vizuri.
Yeah.
Vipi kwa upande wa Madam Bite hapo, unasemaje?
Mimi ninachoweza kusema kingine kinachosababisha wanaume waache wake zao nyumbani ni pia pressure groups, yani ni pressure kutoka kwa magroup yao. Mfano labda na wafanyakazi wake wenzake ofisini wanatoka out, labda mara ya kwanza wamekuja na warembo, mara ya pili wamekuja na warembo. Sasa akiangalia wanakuja na mabinti wadogo wenye mionekano na mavazi yao, yeye anaweza kujifikiria siwezi kumleta mke wangu amevaa vazi kama hili haya maeneo. So anajikuta ameingia kwenye ule mkumbo na yeye wa kuchukua binti mwenye muonekano mwenye mvuto ili aendane na starehe anazofanya na rafiki zake. Sawa, ehe. Kwa saa nyingine sio kwamba yeye anataka, anataka na yeye waliomzunguka aendane nao. Na pengine anaona kwamba nikimleta mke wangu nimemvalisha pensi, amevaa sijui kitovu nje na haya mazingira ni kama anamwaibisha. The respect I have for her, no, she better stay at home, mimi niwe na huku kwa sababu yani nisimwaibishe, nisimlete akajiembarrass na hao wa dada warembo warembo, hapana. Acha nimpe heshima yake abakie, mimi nije na mtu mwingine. Na kwa ni kama ni heshima, lakini unaona kwamba hapana.
Pia cha kuongezea hapo kwa dada Beatrice, kuna wakati mwingine huwa tunawatambua marafiki zetu. Mimi nina rafiki yangu. Simchukulii ni rafiki kama rafiki, lakini kwa sasa ni miongoni mwa mtu ambaye nimejuana naye muda mrefu na namchukulia, yani ni rafiki kwa namna moja ama nyingine. Ni mtu ambaye ameshatembea na mademu zangu wanne.
Rafiki.
Automatically, na ameshaniachanisha na mademu zangu wawili ili atembee nao yeye. Maana yake ni kwamba sometimes tunapokuwa na marafiki tunawatambua. Kwenye kujazia hapo. Maana yake unapata picha kabisa kwamba najua kwenye marafiki kuna huyu mbwa huyu. Huyu mpuzi nikimleta demu wangu siku mbili nyingi katembea naye.
Nifanyeje na nataka kutoka out? Lazima, yani ni lazima nitakwepesha hiyo kitu. Nitakachokifanya kwamba ili na mimi nionekane kwamba nimetoka out, nimeenda ku refresh mind, lazima nichukue kidudu mtu huko.
Na kwa nini demu wako akubali?
Ingekuwa mnajua kuzungumza lugha moja wanawake wote, ingekuwa ni kitu kizuri sana hilo swali mngeulizana afu mkajijibu wenyewe.
Sasa mimi G nimepata jibu.
Serious, sifichi. Yani
Kumbe ni kweli saa nyingine unapomwacha mkeo nyumbani inakuwa ni heshima eh?
kuna vitu vingi.
Kwa sababu marafiki zako wanamzoea.
Alafu na out kama out kuna vishawishi vingi sana. Yaani out kama out. Na wengi wanaotoka out huwa wanaenda kunywa pombe. Sawa.
Yes.
Sio
Pombe muda mwingine nayo ina mauzauza yake.
Ni mara nyingi
kweli.
Yeah.
Wote wanaotoka
ukiongelea starehe, ukiongelea out, yes, ni pombe, ni starehe
Ni pombe.
out wanakunywa pombe.
hizo.
Je, vipi kwa wale ambao hawatumii vileo?
Asilimia kubwa, asilimia kubwa.
Sasa changamoto inayokuja, wewe mwanaume unajijuaje? Yani pale unapojijua ukilewa unakuwaje? Ama unapomjua mkeo akilewa anakuwaje? Sometimes unaona kwamba nikienda kulewa na mke wangu tutawashiana moto huko huko. Maybe ni kwa tabia zangu nikilewa ama kwa tabia zake akilewa. Ili kuepuka ile. Kuna wanaume wengine, mwanaume akitoka out anatoka na watu wake, na mwanamke akitoka out anatoka na watu wake. Na mwanaume anatoa hela anampa, anataka kutoka anampa hela aende na watu wake. Kwa sababu gani? Wanajuana. Na hawa siku wakikutana pamoja wakisema watoke, kama si kila mtu atarudi kivyake, wanaweza wakarudi tayari wamechaniana nguo.
Lakini sasa huyu mwanaume ambaye anatoka na mchepuko wake, anamwacha mke wake nyumbani, kwa sababu pia wapo watazamaji wanaotutazama ambayo maisha haya wanayapitia katika nyanja ya mahusiano. Sasa unafikiri hawa wanaume wanaotoka na hiyo michepuko yao wako sawa? Kwa sababu yani kutokana na hizo sababu zote ambazo zinaweza kuongelewa, ambazo sababu zote watazamaji wanaweza wakazitoa, je, hizo ni sababu ambazo ni halalishi kuwasababisha wanaume kuweza kutoka na michepuko afu kaacha mwanamke nyumbani? Iko sawa sawa?
Hapana.
Mimi kwa upande wangu nikizungumzia kiuhalisia, kitendo cha kumsaliti mwenzio, hilo ni kosa. Sawa, changamoto inapokuja pale akili zetu zinapobeba mzigo, huwa hatuangalii njia gani sahihi ya kuutua ule mzigo.
Yeah.
Kuna wakati tunatumia njia zisizo sahihi kurefresh mind zetu ama kuvuka hatua fulani ambayo inayotutatiza. Ijapokuwa tunajua kwamba sio sahihi, lakini akili inatupelekea ama ndio njia iliyotupa kwenye akili zetu kwenye kufikiria. Na ndio maana unakuta kuna wakati mwingine unajikuta mtu unaingia kwenye mahusiano na mtu usiomtarajia kwa sababu ya mtu uliokuwa naye anakusumbua.
Yeah. Kweli, sahihi kabisa.
Sawa, ukajikuta tu from nowhere ukaona kama ananichukulia poa, ngoja na mimi nimuoneshe na mimi naweza. Sawa, ukajikuta pengine aidha mwanamke unaoingia naye ni kichefuchefu zaidi ya uliokuwa naye, au mwanaume unaoingia naye ni kichefuchefu zaidi uliokuwa naye, lakini kwa sababu akili yako ilikwambia kwa sababu ananisumbua, ngoja na mimi nitafute mtu. Sawa. Kwa hiyo tukija tukirudi kwenye uhalisia, sio haki eti kumwacha mkeo kwa sababu tu ana 1 2 3 ukachukua mchepuko kwenda naye out.
Ana mapungufu fulani fulani.
Sio haki. Ila inatupelekea kufanya vile kwa sababu hata hivyo dhambi zipo kwa ajili ya zitendwe. Hata Mwenyezi Mungu aliumba dhambi na.
Mr. Mkolea, kuna mwanaume kama wewe anakutazama hapa ambaye anataka sasa umsaidie, yamkini na yeye alichukua hayo maamuzi ya haraka kama jinsi ambavyo unasema kwamba yani kutokana na situation hiyo ambayo mke wako amefanya, kwa imebidi ukatafute mtu mwingine, wakati pia ulikuwa una alternative nyingine ya kufanya kwa ajili ya kurudisha mazingira kuwa sawa. Sasa naomba umshauri yule ambaye anakutazama sasa hivi.
Nikizungumza nawe mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, kuna kitu fulani kichwani mwangu kinanambia siku zote ukafanya kitu cha kipuuzi kwa ajili ya kuifurahisha akili ama moyo, ukiwa unaamini kwamba unalofanya ni kosa na wewe ni mpuuzi. Fanya maamuzi. Kuwa mpuuzi kufanya unachokitaka kwa wakati huo, ama kutokuwa mpuuzi kutumia akili yako vizuri ili kuhakikisha maamuzi yako yanakupeleka kwenye faida endelevu. Nimemaliza.
Madam G, unawaambia nini sasa wamama ambao ndo imeonekana kuwa ni sababu ya wanaume wao kutoka nje? Manake hiyo ni swala sasa la kutoka tena nje, manake kuna usaliti hapo.
Yeah.
Sasa unawaambia nini wamama?
Mimi ninachowashauri kwamba wamama waangalie kipi mume wake anapenda na kipi mume hakipendi. Alafu wajitahidi waache kujibweteka. Yaani akishaona ameshaingia ndani ya ndoa, Aache kujibweteka, ajue majukumu yake kama mke na ajiweke smart, akuwe smart.
Mm. Mm. Mm.
Kwani yule huyo wa nje ana kipi kizuri kumshinda yeye?
Mm.
Jiweke smart. Ukishajiweka smart, mjali mume wako, mheshimu, mpende, msikilize. Huyo mwanaume utamwona atachange, hata kufanyia vitu vya kipuuzi.
Mm. Sasa nikija kwako dada Beatrice, kwa wewe sasa ambaye ndio mchepuko sasa, yani nataka kwa wale wanaotutazama pia humo kuna michepuko, sawa bana? Yaani msijifanye mwelewi, ndio nyewe mnaoniangalia kuna michepuko. Unawaambiaje wale ambao mtu anakuwa anajua huyu jamaa ana mke wake, ana familia yake, lakini unaweza kuishusha heshima ya mwanamke mwenzio ukatoka nje, ukatoka out na mwanaume ambaye sio wa kwako?
Kwanza kiuhalisia mimi huwa sitoki na mwanaume ambaye ninajua anaoa.
Yeah.
Labda iwe by mistake kwamba hakuniambia au sikuwa informed kwamba ni mwanaume wa mtu ameoa ana familia.
Mm.
Labda itokee kwa bahati mbaya sana. Lakini mara yes, kabisa.
Ni kama vile mkolea kuamini,
Yes. Yani huwa
Mimi jamani.
anakujua, mnajuana nyewe wawili.
hapana, hanijui kwa sababu ni maisha nje ya kazi.
Kwa sababu unaona kama vile kuna signal
No,
Mimi nilikuwa
hatujazielewa.
yani kwanza mimi
namwangalia ndo yeye ama
Ama watuambie tu, labda usikute wanakutanaga chocho, sisi hatujui.
yes. No, yani
Wanajuana kwa sababu
au tukikutana kila mtu kaenda, mfano tumeenda daa hivi.
mimi no, kwa sababu gani? Mimi sipendi pia niwe nakuwa nawaza kwamba je, na mimi nikiolewa akaniacha afu anatoka na msichana mwingine mimi nitajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya bwana.
Huwa najiweka kwenye viatu vya yule mwanamke anayebaki nyumbani. Yes, kwa hiyo kiuhalisia mimi nikishajua umeoa, kwanza hata kusema yes kwako, no.
Ndio.
Ila unamlialia vipesa pesa vyake nini?
Yeah. No, hata pesa zako kaa nazo. Mimi kwa kweli niko huwa sitoi sana nafasi kwa wanaume ambao wameoa. No.
Watazamaji anakuangalia ujue.
Ana moyo au mama mchungaji?
Yani no, mme wa mtu it's a no.
Mume wa mtu sumu.
Ya kwa sababu mi tu nampenda baba yangu, sitaki naye aanze kuwa na michepuko nje. I always pray kwamba akitoka ajivunie kwamba yuko na mama, ajivunie na that beauty ambayo aliipenda akasema I do kanisani, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninavyoanza mimi kutoka naye, manake ninaanza kuivunja hiyo mimi. Hata mimi nitajinyima kwamba nitaanza kumuona mume wangu, mbona kama muonekano uliouona sio wenyewe. Kwa hiyo na mimi nitaanza kujiona kwamba sifai kutoka naye out, hapana. Nataka niishi maisha kwamba nijivunie mume wangu, ajivunie mke wake hivyo.
Da, mko ngapi dunia hii wanawake namna hii?
Kwa hiyo sio hivyo unavyosema. Yani mwanamke ukianza kujitambua, huwezi kuwa mchepuko wa mume wa mtu.
Mm.
Yule ameoa. Kwanza unaanza kujiletea stress ambazo hata ukimpigia simu saa, kwanza unaanza kujilimit mwenyewe. Huwezi kumpigia mume wa mtu simu saa 6 za usiku.
Mahusiano yako yanakuwa ya limit.
Wahenga si wadada mjini wa sasa hivi wanasema embe imeanguka chini ya mkorosho.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho, ni kujikosea heshima, yani ni kujinyima tu ustaarabu na kujijua unahitaji nini maishani. Mume wa mtu hawezi kukuoa, hiyo namba moja.
Mm. Yeah.
Hawezi kukupatia mtoto ukafikiri kwamba atapa mahitaji kama familia yake. Hapana. It's a no no, tunajidanganya. Ni just tu tunataka hata nipa pesa siku mbili tatu miaka miwili, okay, amekupa pesa. Sasa ingine anakupa mimba anakukimbia.
Mm.
Wapo wa hivyo wanalalamika ni mume wa mtu umezaa naye mpaka nesi akuza mume wa mtu, ulijua ni mume na mume ana watoto afu unataka kutake care wewe kama second family.
Mm.
Kwa lazima tujitambue. Yani kiukweli mimi michepuko hapana. Hebu tujaribu kuangalia na utu, tuangalie, tukumbuke kwamba na sisi tunataka tuwe na familia, tunataka tuolewe.
Mm.
Je, tukiachwa tutakuwa tunajisikiaje?
Au tikutamu lakini.
Wewe Mkorea wewe.
Okay, sawa. Timu ya jinsi na jinsia imetisha sana. Ni imani yangu ya kwamba wewe mtazamaji kuna kitu ambacho umejifunza ambavyo tumeweza kuvielezea sana. Umeona sababu ambazo zimesababisha mwanaume anaweza kutoka akatafuta mchepuko, lakini pia je, huyu mwanaume anapofanya tendo hilo la kutafuta mchepuko akamwacha mke wake nyumbani, tumeona kwamba haiko sawasawa. Maanake ni kwamba tukae vizuri na wake zetu, lakini pia tukae vizuri na waume zetu, tuwajue, tuishi nao kwa akili, au sio bana? Na kwa wewe ambaye unaendelea kututazama kupitia CMB Bright TV, endelea kushiriki katika vipindi vyetu vinavyoendelea, vipindi pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe, share na kucomment katika peji zetu za Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye.
Over.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.